Asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo za ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini ikumbukwe hapo jana kulikuwa na mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Algeria, ambapo timu ya taifa ya Tanzania imeweza kupoteza mchezo huo kwa kipigo cha magoli 2-0. Licha ya kuwa na performance nzuri, lakini watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na performance ya Taifa Stars kwenye mchezo huo. Lakini ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League hivi sasa inaelekea ukingoni. Vilabu mbalimbali vimeanza kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao. Tutakwenda kugusia tetesi za usajili hususa kwenye vilabu vya ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club ikifanya marekebisho makubwa na maboresho kwenye kikosi chake. Dar es Salaam Young Africans wanazidi kuboresha kikosi kujiandaa na michezo ya kimataifa. Top of the table Dar es Salaam Young Africans ligi kuu Tanzania bara hivi sasa wanajiandaa kusherehekea ubingwa ikiwa wamebakiza pointi 3 tu waweze kutangaza rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara 2021 2022. Mpenzi mtazamaji, ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kujua undani wa taarifa hizo. Simba Sports Club, usajili unaendelea, washusha kiungo hatari kutoka nje ya nchi. Pia unaambiwa washusha striker wa dunia. Striker yupi huyo? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Majira. Gazeti la Majira habari kubwa inasema kuwa Kilimanjaro Queens Burundi uso kwa uso leo, ni mashindano ya CECAFA wanawake. Na habari nyingine inasema kuwa Biashara United kukwepa kushuka daraja. Wakati unaambiwa kuwa Yanga yatambulisha mradi mpya. Hizo ni baadhi ya habari zinazopatikana gazeti la Majira. Na gazeti la Wamachinga upande wa michezo linasema kuwa Taifa Stars yashindwa kufua dafu kwa Mkapa. Ni mchezo wa hapo jana wa kufuzu mashindano ya AFCON ambapo Taifa Stars ameweza kupoteza kwa kipigo cha goli 2-0, na ikumbukwe mchezo wa kwanza dhidi ya Niger aliweza kupata sare. Hivyo basi mpaka sasa Taifa Stars ana pointi 1 na amecheza michezo miwili, ana pointi 1 na kupoteza mchezo mmoja ambao amepoteza hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa. Na habari nyingine inasema kuwa Simba kuifanyia umafia Yanga kwa Mpole. Ni mchezaji striker wa Geita Gold, top scorer wa ligi kuu Tanzania bara hivi sasa, pia ni top scorer wa Geita Gold ambaye anawindwa na vilabu viwili, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Ni taarifa tu ambazo ni tetesi za usajili. Je, atakwenda wapi? Tuendelee kusubiria George Mpole atakwenda Dar es Salaam Young Africans ama ataenda Simba Sports Club au la, atabakia Geita Gold. Na habari nyingine inasema kuwa bondia ngumi za kulipwa aliyeonekana akirusha ngumi hewa afariki dunia. Na mpenzi mtazamaji, gazeti jingine ni Jamvi la Habari ambapo habari kubwa zaidi inasema kuwa David Molinga azua taharuki Namungo Football Club, uongozi wadai umemsafirisha. Simba Sports Club kukisuka upya kikosi, Modric ndoto zake zilitimia. Habari inapatikana ukurasa wa 22 gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti la Uhuru habari kubwa zaidi inasema kuwa Taifa Stars yapoteza safari inaendelea. Taifa Stars yapoteza safari inaendelea. Kiwango Serengeti Girls cha mkosha Dr. Mwinyi. Ken tishio kwa mabao Uingereza. Na gazeti la Majira habari kubwa nayo inasema kuwa Kilimanjaro Queens Burundi uso kwa uso leo ni mashindano ya CECAFA wanawake. Hii ni habari inayojirudia katika gazeti la Majira. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema kuwa kocha mpya anukia Simba Sports Club, Tembo Warriors wamshukuru Samia Suluhu Hassan, Dr. Mwinyi aipongeza Serengeti Girls. Na gazeti la Sport Extra habari kubwa inasema kuwa Simba Mafia ya mchomoa kambini, kiungo Stars yampa miaka 2, Yanga jeuri tupu CAF, Nabi akabidhiwa rungu, hesabu kali za pigwa. Ishu ya Simba kiungo Mnigeria ipo hivi, Mo afanya kikao na meneja wake. Taifa Stars yalala nyumbani goli 2-0. Nabi atenga siku 15 Marekani kuisuka Dar es Salaam Young Africans. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa Simba yanasa fundi mwingine anamudu nafasi ya Kibu, Mkude na Wawa. Panga la kina Boko Mugalu laibua mzozo Yanga. Aziz Ki uso kwa uso mwenyewe afunguka kambi ya Marekani nayo yaiva. Stars yapewa ujanja kwa Uganda. Arsenal yatuliza Man City. Mbisa akubali mziki wa Diala. Mpenzi mtazamaji, hizo ni baadhi ya habari zinazopatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Kwa undani wa habari hizo, tafadhali tafuta nakala halisi ya magazeti hayo. Niseme asante na nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.